Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipotuumba ametujalia kwamba tumekuja kwa lengo ya ibada, na lengo la ibada haipatikani ila baada ya kuchunga haki ya kila mmoja. Allah yuko na haki yake na Rasul ana haki yake salawatu rabbi wa salamu alayhi, na wazazi wana haki zao, na mke ana haki yake, na mume ana haki yake, na watoto wana haki zao, bali jirani ana haki yake, kadhalika rahim, familia na qaraba wana haki zao, na kila Mwislamu ana haki juu yako. Na khutba yetu ya leo tutaangazia haki ya Muislamu juu ya Muislamu. Duniani kama kuna mtu asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, basi ujue ya kwamba mtu yoyote anayetamka kalima yuko na haki sita lazima umpatie. Na hii ni muhimu tufahamu. Na haki hizi sita wampatia mtu yoyote aliyesema la ilaha illa Allah, haijalishi rangi yake, haijalishi lugha yake, haijalishi nchi aliyotoka. Yote haya hayaangaliwi, yote haya mipaka iliyowekwa hamna. Ikiwa amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hizi haki sita lazima umpatie. Na wewe kama Mwislamu lazima uhakikishe kwamba kila Mwislamu ampatie haki zake, hata kama amekudhulumu, hizi haki sita lazima umpatie, maadamu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hata kama mmekosana, lazima umpatie hizi haki sita, hata kama mmekosana na amekudhulumu, maadamu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hizi haki sita lazima umpatie. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atueleza katika hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim, qala sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sit, haki ya Mslamu juu ya Mslamu. Wewe ni Mslamu na huyu anayekukabili ni Mslamu, huyu anayekukabili ana haki sita lazima umpatie. Kama vile mzazi wako ana haki lazima umpatie, kama vile Allah ana haki juu yako lazima umpatie Mwenyezi Mungu haki yake, kama vile mke ana haki juu yako lazima umpatie, kama vile mume ana haki juu yako lazima umpatie, kama vile mtoto ana haki juu yako lazima umpatie haki zake na utekeleze wajibu wako. Kadhalika mtu yeyote anayekukabili ikiwa amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hizi haki sita lazima umpatie. Ni yapi hizi haki sita? Qala sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sita, Mslamu ana haki sita juu ya Mslamu mwenzake. Bali hata mume na mke ikiwa wameachana na ikiwa talaka imetokezea na kila mmoja akaendelea na maisha yake, haki sita lazima umpatie. Qala sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sit, idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye msalimie, hata kama humjui, madamu amesema madamu ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, msalimie huyu mslamu mwenzako. Hilo la kwanza. La pili, wa idha daaka faajib, na akikualika itikia mwito wake. Amekualika na wewe una wakati na hakuna dharura yenye kukuzuia ushindwe kumwendea, basi itikia mwito wake akikualika. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, wa idha stansahaka fansah lah, na akikuomba nasiha akakushauri akakwambia hebu nipe fikra juu ya hili jambo, usiwe mchoyo, lazima umpatie nasiha. Ya nne, wa idha atasa fahamida Allah fashammit, akipiga chafya akisneeze akisema alhamdulillah fashammit, na wewe jibu umwambie yarhamkallah. Haki ya tano, wa idha marida faudhu, na akiwa mgonjwa basi mtembelee na umfanyie ziara. Na haki ya sita, wa idha mata fattabi'u fattabi', na pindi anapokufa basi fuata janaza yake. Na hizi ndo haki sita ya Mwislamu juu yako. Tuja katika haki ya kwanza. Katika kumpatia Mwislamu haki yake ni kwamba Ukikutana naye msalimie, na akikutangulia kwa salamu mpokee salamu zake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliulizwa juu ya mtu kuwa Mwislamu mzuri na Uislamu bora. Alipoulizwa ayul islami khair, Uislamu gani ndo bora ambaye Allah yuwapenda? Qala sallallahu alayhi wasallam, tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif, rawahu al-Bukhari. Uislamu bora ni mtu ambaye ni Muislamu lakini yuko na sifa mbili. Sifa ya kwanza, tut'imu at-ta'am, wa kuwa ni mwenye kulisha watu. Mtu ana njaa wamlisha, mtu ni mgeni wamkaribisha. Hii ni katika sifa ambayo Allah yuwapenda, tut'imu at-ta'am. Sifa ya pili ambayo Allah yuwapenda Waislamu wawe nao, wa taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, wapatia salamu na kumsalimia Muislamu yoyote, sawaan, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, man arafta, iwe wamjua na wamtambua, wa man lam ta'rif, na kadhalika usiyemjua na kumtambua. Uislamu bora ni kwamba wamthamini mtu kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Humthamini kwa sababu wamjua wamsalimia. La, madamu huyo ametamka kalimatu tauhid, hata kama simjui, lakini nitampa salamu, umwambia ndugu yangu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Simpokee jamani? Ama mwamjua imamu? Alhasil, katika neema bora na katika Uislamu bora ni kumsalimia unayemjua na usiyemjua. Na kupindi unapokuwa na tabia ya kumsalimia usiyemjua, inaonesha ya kwamba huthamini mtu kwa mali, huthamini mtu kwa sababu ni jamaa yako, huthamini mtu kwa cheo chake, huthamini mtu kwa umaarufu wake. Umemthamini kwa sababu ya kalima aliyetamka ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio maana ikawa ndio Uislamu bora. Ayuhal mu'min, ni sunna kusalimia mtu, lakini pindi wewe unaposalimiwa ni lazima ujibu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametueleza tutangulize kwa salamu na tuwasalimie tunaowajua na tusiowajua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande mwingine atulazimisha, ikiwa wewe umesalimiwa, pokea salamu, usianze kujiuliza maswali, yataka nini, kwani yanijua, ameniona wapi? Haya hayamo katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha huyitum bitahiyya, na ikiwa mtakuwa ni wenye kupewa tahiyya, yani mmepewa salamu, fahayu bi ahsana minha au rudduha. Au rudduha. Allah subhanahu wa ta'ala asema, pindi mtakapopewa salamu, basi jibu salamu vile vile ulipopewa salamu, au kuwa bora zaidi. Mathalan, mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala akwambia mwanzo mpatie salamu bora zaidi. Huwezi kuipokea ukampa salamu bora zaidi, basi mpatie vile vile alivyokusalimia. Mathalan, mtu amekwambia assalamu alaikum, na wewe waambiwa ahsana minha, mwambia wa alaikum salam wa rahmatullah, umekuwa ni bora zaidi. Huwezi kusema hivyo, mwambie tu wa alaikum salam vile vile, au fanya bora zaidi uongeze. Ukiwa ni mwenye kuambiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe utaleta bora zaidi, utamwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratu. Hiyo ndo bora zaidi. Huwezi, basi jibu vile vile ulivyopewa. Na hapa nitoe tambihi ya kwamba na mujue kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu na kuipokea salamu ni wajib. Na pindi unapokataa kupokea salamu, basi ujue ya kwamba wapata dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kando na kupatia salamu, katika haki ya pili ya Muislamu alikuwa nayo juu yako ni kwamba pindi akikualika, akikwambia na munasaba nyumbani, niko na nikah na aqiqa, nimepata mtoto na kualika, na walima na dua nyumbani kwangu, basi nenda na usiwe ni mwenye kukataa kwenda. Unless ulama wanasema illa ikiwa uko na udhuru, iwe uko na udhuru bimaana uko na dharura, umeshindwa kwenda, umeshikika mahali, una mgonjwa umwangalia, umeshindwa kwenda, na wewe una dharura, imma iwe ni dharura ya kibinafsi, mathalan siku hiyo wakati huo uko kazini, moja kwa alika harusi, mimi naambia pole, siku hiyo mimi ni imamu naswalisha, siwezi kuja. Sasa hiyo ni dharura inayokubalika. Au mathalan iwe ni udhuru shar'i, mtu yakuwa ni mwenye kukualika harusi, akwambia njoo katika hafla, na harusi hiyo kuna ngoma na music na fasad na fisq, hapo waambia shukran, lakini sitaweza kuja. Uko na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu washindwa kwenda kwa dharura ya kisheria, kwa sababu katika kila kikao yafanywa mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajaridhia na mtume wake hajatufundisha. Au uko na dharura ya kibinafsi, umeshikika kazini, au una mgonjwa umwangalia, au uko na safari. Hizi ni dharura ambazo zinakubalika ya wewe kushindwa kwenda, au zinakubalika pindi unapomwambia mtu siwezi kuja katika hafla yako. Lakini ikiwa hauna dharura ya kibinafsi wala hauna dharura ya kisheria, basi hudhuria, na usiangalie anayekualika ni maskini ama ni fakir, usiangalie anayekualika ni mtu maarufu ama ni mtu asiyejulikana. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuambia tuhudhurie katika uwalishi. Na hapa pana swali, ikiwa umealikwa katika sehemu, katika harusi au katika hafla, na siku hiyo wafunga, mathalan ni yaum alkhamis, na wewe kawaida yako wafunga siku ya Alhamis, au ni katika ayyamul bidh imeambatana, mathalan watu wengi hupenda kufanya harusi zao Jumapili, na Jumapili hiyo wafunga. Je, hii ni dharura ya kukunyima au ya kukuzuia kuenda harusini? La, si dharura. Sikizeni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ndugu yako amekualika harusi au amekualika katika walima au amekualika katika akika, akakwambia hudhuria, lakini wewe wajua siku hiyo wafunga, je, kule wewe kufunga ni dharura ushindwe kwenda kuitikia ndugu yako? La, si dharura. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha du'iya ahadukum falyujib, mmoja wenu akialikwa na ndugu yake basi akubali na itikie. Baada ya kuitikia, fa in kana saiman falyusalli ay yad'u, ikiwa amefunga ahudhurie hivyo hivyo, kama ni harusi au kama ni nikah au ni walima, aende hivyo hivyo ahudhurie, na akiwa akipewa chakula awaombee dua, yad'u lahu falyusalli alayhi. Kisha asema wa in kana muftiran falyat'am, na ikiwa siku hiyo hujafunga basi wewe kula. Kwa hivyo wewe hata kama umefunga na wajua ni siku yako ya kufunga, si dharura ya kukuzuia wewe kutomwitikia ndugu yako. Lazima uitikie na lazima uende, na juu yake umwombee dua, kisha urudi pale unapokwenda. Nafikiri ya leo ni mpya, hamjasikia hata mimi pia. Kila siku ilmu inaongezeka. Ayuha almu'minun, katika adabu ambayo lazima tuzingatie ikiwa wahudhuria na umealikwa mahali, ulama wanasema fayahdhuru fi waqti almunasib fala yataakhar alaihim fayuqliqahum, uhudhurie kwa wakati. Umealikwa nyumba mtu fulani amekwambia njoo ghada nyumbani, njoo ule ghada, njoo ule lunch, alafu wajua baada lunch kawaida baada swala ni wewe kuhudhuria. Jaribu uje mapema, jaribu uswali msikiti karibu na hiyo nyumba, ili usicheleweshe watu, au kila msaa watu wauliza jikoni amefika hajafika, waja saa 9. Hii ni katika ukosefu wa adabu pindi unapoalikwa waja kuchelewa. Kadhalika ulama wanasema wala yuajjil almaji, na asije kabla wakati. Wakati watu waanza kupika na umealikwa baada dhuhur, wewe umekuja nyumba ya mtu saa 4 asubuhi, na hiyo pia hairuhusiwi. Kadhalika akija katika hiyo nyumba, ikiwa yu akifika nyumbani aombe ruhusa na abishe, wayatruku albab, abishe aombe ruhusa. Katika kuomba ruhusa ajitambulishe. Akiulizwa wewe nani, asiseme kwani hujui mmemwalika nani, ajibu aseme mimi ni fulani ibn fulani. Hii ni katika adabu unapoalikwa. Kadhalika unapoalikwa mahali, ulama wanasema wayaghuddu basara, na usiwe ni mwenye kuangalia nyumba za watu. Wala yarfa sauta, na ukiingia katika nyumba ya watu umealikwa mgeni, usiwe ni mwenye kunyanyua sauti na wazungumza kwa sauti ya juu, bali yatawadha, na unakuwa ni mnyenyekevu. Wayaqud haythu yujlisu sahibu albayt, na mahali ambapo mwenye nyumba amekwambia ukae, usikae kwa kiti ya nyumba. Unajua kawaida katika sitting room kuna kiti ya mzee, usiende ukakaa pale. Wewe uliza nikae wapi, uende ukakae katika hiyo sehemu. Ulama wanasema wayatawadha, na unakuwa mnyenyekevu pahali au sehemu ulipoambiwa ukae na mwenye nyumba, ndio wakuwa ni mwenye kukaa. Wala yutilu ziyara duna dharura, na usikuwe ni mwenye kukaa muda mrefu. Na kumalizia, wayastadhin inda insirafi, na inapokuja wakati wa kutoka, hutoki kwa khiari yako, wamuomba ruhusa mwenye nyumba, wamwambia ndugu yangu, naomba ruhusa nitoke. Si mzee ameenda chooni kutawadha, akirudi mgeni ameshatoka. Hiyo si katika adabu. Wala yughadiru illa an ya'dhana lahu sahib albayt, na usitoke ikiwa umealikwa ila kwa ruhusa ya mtu aliyekualika. Mwambie jamaa, naomba ruhusa. Akikupa ruhusa waweza kwenda.
Hii ni katika haki ya Mwislamu anapokualika na ni katika adabu lazima tuzingatie. Haki ya tatu, tansahu lahu idha talaba minka nasiha, wampa mtu nasiha akiomba ushauri wako, akitaka umpatie fikra, umpatie wazo. Mtu kama huyo akija kwako usiwe mchoyo na nasiha. Na nasiha kutoa ni sifa ya anbiya, mitume wa Mwenyezi Mungu walikuwa wakitoa nasiha, kama alivyokuwa Nabillahi Nuh alikuwa akisema uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum. Nabillahi Nuh asema nawafikishia ujumbe wa Allah, kadhalika nawapa nasiha. Kadhalika Nabillahi Hud akisema wa ana lakum nasihun amin, na mimi juu yenu ni mtu nasih na juu yake ni mwaminifu. Ayuha almu'min, tufahamu ya kwamba sifa ya kupa watu nasiha ni sifa ya mitume na ni sifa ya waja wema. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapatia masahaba mwelekeo wanapokuwa Waislamu, akiwaambia baadhi yao kama ilivyokuwa hali ya Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu asema bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa nushi likulli muslim. Hadith muttafaqun alayh. Jarir ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu alipokuwa Muislamu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akampatia mwongozo, akamwambia simamisha swala, natoa zaka katika mali yako, na uwe tayari kuwapatia nasiha Waislamu. Na hii ndio sifa ya waja wema. Bali al-Imam Fudail ibn Iyad radhiyallahu anhu asema lam yudrik indana man adraka bikathrati as-siyam wala salah, inma adraka bisakhai al-anfusi wa salamati as-sudur wan-nushi lil-umma. Asema al-Imam Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi, waliotutangulia katika masahaba na waja wema waliotutangulia hawajakuwa ni wenye kupata daraja za juu eti kwa sababu walikuwa wakifunga sana na wakiswali sana. Siri yao ilikuwa nini? Walikuwa na sifa ya ukarimu na walikuwa na sifa ya hawakuwa ni wenye kuweka chuki kwa Muislamu yoyote katika kifua chao. Juu ya hayo, na walikuwa tayari kumpatia mtu nasiha, wanamshika na kumwambia hivi unavyofanya si sawa, hivi unavyofanya haimridhishi Allah. Ikiwa ni haki ya Muislamu kumpa nasiha, basi kuna mambo lazima uzingatie. Jambo la kwanza, ulama wanasema antakuna khufya. Unapompatia nasiha mtu, usimpatie nasiha mbele ya watu, mwite kando, mkalishe kando, msemeshe kando, kwa sababu ulama wanasema kuna tofauti baina ya nasiha na baina ya fadhiha. Kuna tofauti baina kumpatia mtu nasiha wamtakia kheri na kumpa mwelekeo, na kuna tofauti baina ya fadhiha bimaana kumfedhehesha, kwa lugha ya kisasa tunasema kumwazirisha na kumwaibisha na kumtangazia makosa yake. We kweli wataka kumpa mtu nasiha, mwite kando, mkalishe, si mbele ya macho ya watu, mwambie hivi unavyofanya si sawa. Lakini pindi unapompatia nasiha mbele ya watu, ulama wanasema hiyo si nasiha, hiyo ni kuaibisha na kufedhehesha na kuazirisha na kumtangazia mtu aibu yake. Sasa wewe kama kweli wataka kumpa mtu nasiha, usifanye hivyo, bali hata katika nyumba yako, watoto wako, mtoto amekosea, ikiwa ni mtoto mkubwa, usianze kumtangazia mbele ya wadogo wake. Mwite kando, mwambie baba, hivi na hivi na hivi si sawa, mwanangu, hivi na hivi na hivi si sawa. Usimwaibishe mtoto wako mbele ya ndugu zake, kwa sababu ulama wanasema pindi unapokuwa na tabia ya kumpatia nasiha mtu kando, inakuwa ni wepesi yule aliyepewa hizo nasiha aikubali na aipokee. Lakini pindi unapomtangazia na unapomsemesha mbele ya watu, inakuwa ni vigumu kukubali, kwa sababu hii nafsi ni ya shari, atakataa na ataendelea pale pale, hata kama yajua maneno yako ni ya sawa. Hasa wewe jiulize, hamu yako ni kufikisha ama hamu yako ni kufikisha na huyu mtu abadilike? Ikiwa kweli hamu yako ni kufikisha na kumpa nasiha na kutaka huyu mtu abadilike, basi usimtangazie mbele ya watu, mwite kando na umzungumzishe kando. Ayuha almu'minun, ikiwa wataka nasiha kutoa na mtu akubali, kando na kumwita kando, iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, khalisatan liwajhi llah. Kwa nini? Kwa sababu inapokuwa maneno yanatoka kwa sababu wamridhisha Allah, si kwa ajili ya watu, si ati kwa ajili waogopa aibu, si ati watu waogopa watu watasema nini. Wewe wasema kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wataka huyu mja amridhishe Allah, aache kumudhi na kumkosea Allah. Inapokuwa nasiha chimbuko la nasiha imetoka kutoka moyo, khalisatan liwajhillah, basi inakuwa ni wepesi kukubalika. Kwa sababu gani? Mmoja katika salaf asema, Aliulizwa, mbona wewe ukituzungumzisha maneno yako yanatuingia na wengine wakituzungumzisha hatutingiki, tuko pale pale? Akasema, yanayotoka kutoka moyo yataingia katika moyo, lakini yanayotoka katika ulimi yataangukia masikio. Kwa hivyo ulama wanasema ikiwa kweli wataka mtu abadilike, kando na kumpatia kwa siri na si mbele ya watu, basi lazima umpatie nasiha na itoke kutoka moyo wako na nia yako ni kweli wataka huyu mtu abadilike na hauna maslaha yoyote, lengo lako ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya tatu, akiomba nasiha mpatie nasiha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almustashar mu'taman, ikiwa mtu amekuomba shauri akakuomba akakwambia hebu nieleze hii jambo ni vipi, wewe umeaminiwa kwa njia mbili. Jambo la kwanza, umeaminiwa kwa sababu wewe hautakuwa ni mwenye kutoa siri. Ukitoka pale, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema almajalisu bil amana, mahali mmekaa mmezungumza, msiende kumtangazia mtu. Sasa wewe umeitwa mu'taman na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini umeitwa mu'taman? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huyu amekuja kukushauri, baada hapo usije ukasema umekaa katika kikao, fulani alinikujia akanishauri hivi na hivi, ah, maskini yule ana shida. Maskini gani na ushatoa siri za watu? Fulani amenijia akaniambia kidogo biashara yake imeharibika, hata alinikopa, lakini maskini hali yake mbaya. Maskini gani na wewe umeenda kutoa aibu yake kwamba biashara yake imeharibika? Fulani amenijia ana shida na mke wake, maskini ampata mtihani. Maskini gani na wewe wakuja kutoa aibu za watu na kwamba watoa aibu ya nyumba yake? Mtu amekuja kukuamini akakwambia na shida hii na mke wangu, hebu nipatie jawabu au nipe mwelekeo. Baadaye waje kujifanya maskini fulani hivi na vile, na watoa aibu zake. Ar-Rasul asema chunga, almustasharu mu'taman, wewe ulioshauriwa umeaminiwa, usitoe siri za watu. La pili, sababu ya pili wewe kuitwa mu'taman ni kwamba wewe usifanye khiana. Wajua kwamba hali ni hivi, usimpatie jawabu tofauti na vile alivyokuomba ushauri. Usimfanyie mtu khiana ikiwa mtu amekuamini akaacha watu wote duniani akaja kwako akijua ya kwamba wewe ni mwaminifu, kisha baadaye wampatia nasiha tofauti na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ayuha almu'minun, katika sifa ya nne, tushamitu idha atasa, pindi anapochemua au kwa lugha watu wa Tanzania anapopiga chafya au when he sneezes, basi wewe Muislamu lazima umpokee na umwombee, lakini kwa sharti. Ulama wana Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, akisema alhamdulillah idha hamida Allah, mwambie yarhamkallah. Lakini akichemua akaanza kusema excuse me, hapo hakuna yarhamkallah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema lazima aseme alhamdulillah. Wacha niwape kisa iliyotokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla hapo asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha atasa ahadukum fahamida Allah fashammituhu fa in lam yahmadillah fala tushammituhu, anapopiga chafya mmoja wenu au anapochemua, basi mmoja wenu aseme alhamdulillah, na pindi anaposema alhamdulillah, huyo aliyekuwa ni mwenye kupiga chafya, na nyinyi muombeni yarhamkallah. Fa in lam yahmadillah, asiposema alhamdulillah, fala tushammituhu, msimwambie yarhamkallah. Na hii ilitokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas radhiyallahu anhu asema, atasa rajulani inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam fashammata ahaduhuma wa lam yushammit al-akhar. Watu wawili walikuwa wamekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja akachemua, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam fashammata la, akamwambia yarhamkallah. Wa pili akachemua, ar-Rasul hakumwambia kitu. Faqala rajul, mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, shammatta hadha wa lam tushammitni? Yule ambaye hakuambiwa yarhamkallah aliyechemua akamwambia, ya Rasul Allah, huyu alipochemua akasema, ukamwambia yarhamukallah, na mimi nilipochemua huku niambia yarhamukallah. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna hadha hamida Allah wa lam tahmadillah, huyu alisema alhamdulillah, lakini wewe hukusema alhamdulillah. Ayuha almu'minun, kuchemua ni rahma, na ulama na watafiti wanasayansi wanasema pindi unapochemua ni uchafu na shida imetoka katika mwili wako, bali ulama wanasema organ zako katika viungo vyako inakuwa ni yenye kusimama kwa muda huo wa kuchemua. All your organs Sasa ikiwa imepata tena kurudi baada ya kuchemua, ihmadillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wale ambao wanaochemua na pia na yuwachukizwa na wale ambao wanaopiga miayo. Miayo ni mtu ambaye someone who yawns, na hii Mwenyezi Mungu hapendi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allah yuhibbu al-uttas wa yakrahu at-tatha'ub fa idha atasa ahadukum wa hamida Allah kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu an yaqulahu yarhamuka Allah. Hadith rawahu al-Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wale ambao wanaochemua na yuwachukizwa na wale ambao wanaozungumza alafu wanafungua midomo na kupiga miayo. Ndio maana mtoto mdogo ikiwa yapiga miayo unamzuia mdomo au unafinika mdomo wake. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha atasa ahadukum, mmoja wenu anapopiga chafya, wa hamida Allah, kamhimidi Mwenyezi Mungu, kana haqqan ala kulli muslim sami'ahu yaqula yarhamuka Allah, basi ni haki kwa kila Mwislamu aliyosikia huyu amechemua akasema alhamdulillah, ni haki juu yenu kwa kila aliyesikia aseme yarhamuka Allah. Hii ni haki ya nne. Haki ya tano, tauduhu idha marid, kumtembelea na kumfanyia ziara anapokuwa mgonjwa. Watukufu wa Islamu, mtu anapokuwa mgonjwa, hasatan ikiwa ni jamaa yako na ni familia yako au ni mtu karibu, mathalan ni jirani yako, umesikia jirani yako ni mgonjwa, ni lazima uwafanyie ziara, na ni haki ya kila Mwislamu, hasatan akiwa ni jamaa yako wa karibu na ni mtu na pia jirani yako, na ikiwa ni Mwislamu lazima umfanyie ziara. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hadithi al-Qudsi kwamba Allah atasema siku ya Kiyama, inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyama ya ibna adam maridtu falam ta'udni qala ya rab kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ama 'alimta anna 'abdi fulanan marid falam ta'ud ama 'alimta annaka law 'udtuhu lawajadtani 'indahu rawahu Muslim. Haki ya Muislamu mfanye ziara anapokuwa mgonjwa. Na siku ya Kiyama ikiwa wewe una mtu wako mgonjwa ama una jirani ama mtu umejua hali yake ni mgonjwa, hukumfanyia ziara, utaulizwa maswali haya siku ya Kiyama. Allah asema, Ar-Rasul asema kwamba Allah atasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, maridtu falam ta'udni, nilikuwa mgonjwa wala hukunitembelea. Qala ya Rab, mja asema ewe Mola wangu, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nitakufanyia na nitakutembelea na wewe ndio Mola wa ulimwengu? Qala ama alimta anna abdi fulanan marid falam ta'ud, hukujua mja wangu fulani kwani alikuwa mgonjwa na hukumtembelea? Ama alimt, wewe kwani ulikuwa hujui, annaka law udtahu lawajadtani inda, hujui ya kwamba ungemfanyia ziara na kumtembelea ungenipata pale, bimaana rahma zangu ungezipata pale. Watukufu wa Islam, mwakosa rahma ya Allah kwa kutomtembelea mtu aliyekuwa mgonjwa. Bali sikizeni thawabu iliyokuwa nyingi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi wa in aadahu ashiya illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbih. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, hakuna Mwislamu atakayemtembelea Mwislamu mwenzake mida ya jioni illa malaika 70,000 wanamuombea huyu mja mpaka asubuhi yake. Ya Allah, ya laha min ni'ma. Leo ukisikia mtu aenda haji ama yuenda umra, waambia nikumbuke kwa dua. Hatuzungumzi juu ya mtu mmoja yuenda haji, tuzungumza juu ya malaika 70,000 wa kuombea kuanzia jioni mpaka asubuhi, wakisema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arham. E Mola, huyu mja wako na kuomba e Mola umsamehe, huyu mja wako na kuomba e Mola umhurumie. 70,000 angels wanakuombea wewe. You're missing out. Na je, hiyo ni ukimtembelea mtu jioni. Je, ukimtembelea asubuhi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, na wa in adahu, na ikiwa utamtembelea mida za asubuhi, basi malaika hao 70,000 wako standby, hawana kazi nyingine, wanakuombea wewe mpaka jioni. Tusikose thawabu. Na hapa tupata fikra, ili upate thawabu nyingi, mtembelee mgonjwa asubuhi ili malaika wakuombee wewe mpaka jioni. Usimtembelee baada dhuhuri ili upate thawabu nyingi. Hii ni bonga points. Kadhalika ukimwendea mwendee jioni ili malaika wale wakati wa masaa ukisoma adhkarul masaa baada al-asri mtembelee mpaka Ishai, basi wanakuwa ni wenye kukuombea mpaka alfajiri asubuhi. Ayuha almu'minun, katika haki ya mwisho ambayo ulama wametaja, tatba'u janazatahu idha mata, na pindi anapokufa ndugu yako Muislamu, fuata janaza yake. Madamu una fursa, una uwezo, fuata janaza yake na umuombee. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam abainisha ya kwamba janaza ikipatikana ya mtu Muislamu ambaye anayeswaliwa na watu 40 ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wakawa ni mwenye kumwombea na kumtetea, na katika janaza imamu akisema Allahu Akbar, wanamwombea wakisema Allahumma ighfir lahu, e Mola tukuomba huyu mja wako msamehe, Allahumma arhamhu waafihi waafu anhu wa akrim nuzulah, e Mola huyu mja wako yuaja kwako mpokee vizuri, wawasi' mudkhala, na mpanulie kaburi lake. Wakapatikana watu 40 ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wakamwombea khalisatan liwajhillah, Allah atapokea dua hiyo. Sasa wewe unapoenda janaza, muombee yule mtu kutoka moyo wako, asa Mwenyezi Mungu atakubali maombi yako na utetezi unayomtetea asipate adhabu ndani ya kaburi na asingizwe ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu wewe umemwombea. Na wakipatikana watu 40 peke yake ambao wanapokuja janaza wakuja kwa ajili ya Allah na hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na lengo lao ni kumridhisha Allah, 40 peke yake wakipatikana watu sampuli hii, Allah yuwapokea hiyo dua na huyu mtu hapati adhabu kwa sababu yenu. Hasa wewe kuwa katika wale watu 40. Unapoenda janaza, lengo lako ni kumtetea ndugu yako ili dua yako ikubalike. Epukana na ushirikina, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema la yushrik billahi shay'a, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, saghiraha wa kabiraha, iwe ni kubwa kama kuchinjia majini na mashaitani, au iwe ni shirki ndogo kama riaa, kujionyesha. Nenda kwa ajili ya Allah na umuombe Mwenyezi Mungu kutoka moyo wako, Allah atapokea dua yako. Na mfano wewe ukiwa mmoja wakapatikana 39 wengine mkawa 40, Allah yupokea na huyu mja hapati adhabu. Sasa kila unapoenda katika janaza, mtetee ndugu yako na uende kwa ajili ya Allah, na juu yake ujue ya kwamba lazima tuhudhurie hizi janaza kwa maslaha yetu, tusiwe na ghafla. Hizi janaza zimeletwa ili kutukumbusha mauti, na Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha sisi kwamba tutakufa katika Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akumbushwa katika Qur'ani kwamba atakufa, innaka mayitun wa innahum mayitun. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akumbushwa na Jibril ya kwamba itafika siku utakufa yeye Muhammad. Jibril alayhi salam amjia Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya Muhammad ish ma shi't fa innaka mayit. E Muhammad, ishi utakavyoishi na umri utakaopewa, lakini mwisho wako utakuja kufa. Hasa pindi unapokuwa ni mwenye kuhudhuria janaza, kando na kumwombea yule aliyekufa, kando na kumpatia Mwislamu haki yake, lakini ni makumbusho kwako na kwa nafsi yako ya kwamba itafika siku na mimi nitabebwa juu ya mabega na nitatiwa kaburini. Ayuha almu'min, sikizeni hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, idha wudi'at aljanaza fahtamalaha arrijalu ala a'naqihim, ikiwa janaza itakuwa ni yenye kubebwa na itabebwa juu ya mabega ya watu, fa in kanat saliha qalat qaddimuni qaddimuni, ikiwa huyu mja alikuwa mja mwema, basi huyu mja yuwasema qaddimuni qaddimuni, nitangulizeni nitangulizeni, nipelekeni haraka nyumbani kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kaburi imma rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufarin nar. Kaburi zote unazoziona hapa duniani ni moja katika mawili, ima ni katika mabustani gardens of janna, au ni katika shimo za moto wa jahannam. Ikiwa mja ni mwema asema qaddimuni, nitangulizeni, mwanichelewesha. Wa in kanat ghaira salih, na ikiwa mja hakuwa mja mwema, qalat li ahliha, yuzunguku yualia akisema ya wailaha aina yadhhabuna biha, enyi nyinyi mwanipeleka wapi? Nizuieni, nibakisheni. Sasa sote tuliokaa hapa tunapobeba janaza, kila janaza huzungumza mamoja katika mawili. Maiti ima yuwasema nipelekeni haraka, au maiti yualia kwambia nirudisheni, mwanipeleka wapi? Kule naenda kupata kichapo na adhabu. Sasa na wewe pia itafika siku utabebwa. Nimalizie Kwa jambo ambalo lilonihuzunisha kuhusiana na mazishi. Katika mambo ambayo yanahuzunisha watu wanapohudhuria janaza ni watu kuwa na ghafla, watu wakuwa ni wenye kupiga stori na kuzungumza ovyo ovyo. Bali katika mambo yanayohuzunisha ambayo tuliyoshuhudia, mtu asema nimekuona, ngoja, aenda kwa gari, ambaye alikuwa nikulete hii kadi ya harusi, yagawanya kadi za harusi katika kaburi. Haya si mambo ambayo ni mambo ambayo tumeyashuhudia. Yaani hizi kadi za harusi haukuweza kumpatia mtu mpaka juu ya janaza ya mwingine. Ghafla ila hadha alhad, umeghafilika kiwango hichi na wasahau ya kwamba itafika siku na wewe utatiwa huko ndani. Watu waenda kuzika, lakini moyo yanarudi haijabadilika. Tofauti na wema waliotangulia, mmoja akienda kaburini siku yake yote imeharibika, akaa akifikiria na mimi siku yangu itakuwa vipi. Hizi ndo haki sita za Muislamu. Ikiwa kuna mtu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi ukimwona msalimie, na akikualika itikia mwaliko wake, na akikushauri na kuomba nasiha mpatie nasaha, na akiwa ni mwenye kupiga chafya akamhimidi Allah, mwambie yarhamukallah, na akiwa mgonjwa mfanyie ziara, na ukisikia kifo chake basi hudhuria janaza yake. Na hizi haki sita haiangaliwi mtu huyu amekukosea ama hajakukosea, haiangaliwi huyu mtu alikudhulumu ama hajakudhulumu, haiangaliwi huyu mtu tuliachana, tulikuwa tumeoana tukaachana, haiangaliwi. Hii ni haki ya Muislamu maadamu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hizi haki sita Muislamu hupewa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، جعل الإسلام للمسلمين حقوقا على أخيه المسلم، حافظا على الأخوة الإيمانية وتقوية للترابط بين المسلمين. فقال صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست: إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. رواه مسلم. أما حق الأول: تسلم عليه إذا لقيته وترد عليه السلام إذا سلم عليك. وإفشاء السلام من خير أعمال الإسلام. فقد سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال صلى الله عليه وسلم: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه البخاري ومسلم. ومن السنة إلقاء السلام، أما رده فهو واجب، ويتعين الرد على المسلم عليه، وإن لم يرد أثم، لقوله تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. أيها المؤمنون، أما حق الثاني تجيبه إذا دعاك، ولا تتأخر عن الدعوة إلا من عذر معتبر، وتنويه بإجابة وإكرام أخيك المسلم لتثاب عليه، فتنقلب العادة إلى عبادة. ولا تميز في إجابة الدعوة بين فقير وغني، لأن في عدم إجابة الفقير كسرا لخاطره، وألا يتأخر من أجل صومه بل يحضر، فإن كان صاحبه يصر بأكله أفطر، لأنه من أحب الأعمال إلى الله تعالى إدخال السرور في قلب المؤمن.
وإلا دعا له بالخير، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دعي أحدكم فليجب، فإن كان صائما فليصلي أن يدعو، وإن كان مفطرا فليطعم. رواه مسلم. أما حق الثالث تنصح له إذا طلب منك النصيحة، والنصيحة من خلق الأنبياء عليهم السلام، لأنهم أنصح الخلق وأبرهم وأنقاهم. قال الله تعالى عن نوح عليه السلام أنه قال لقومه: أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم. وقال عن هود عليه السلام: وأنا لكم ناصح الأمين. والنصيحة هي القيام بحقوق المنصوح له مع المحبة الصادقة. قال جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة ونصح لكل مسلم. حديث متفق عليه. أما حق الرابع تشمته إذا عطس وحمد الله، والله تعالى يحب العطاس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس أحدكم وحمد الله كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له: يرحمك الله. رواه البخاري. ولا يشمت إلا من حمد الله تعالى، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا عطس أحدكم فحمد الله فشمتوه، فإن لم يحمد الله فلا تشمتوه. رواه البخاري. أما حق الخامس تعوده إذا مرض، ويتأكد هذا الحق إذا كان المريض من ذوي الأرحام أو كان جارا. والله تعالى يعاتب عبده يوم القيامة على تركه لعيادة المريض. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقول يوم القيامة: يا ابن آدم مرضت فلم تعدني. قال العبد: يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال جل في علاه: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده، أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده. رواه مسلم. وعائد المريض تصلي عليه الملائكة وتستغفر له، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يعود مسلما غدوة إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي، وإن عاده عشية إلا صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح. حديث صحيح رواه الترمذي. أما حق السادس تتبع جنازته إذا مات. ومن فوائد ذلك أن يعلم المرء بمقدار ضعفه ويتذكر مصيره ومآله، فيستعد لذلك بالتزود من الصالحات، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: عودوا المرضى واتبعوا الجنائز وتذكركم الآخرة. حديث أخرجه أحمد والبزار وحديث حسن. ويقول جبريل عليه السلام للنبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد عش ما شئت فإنك ميت. حديث رواه الحاكم والبيهقي وهو حديث حسن. فاليوم يصلى على أخيك وغدا يصلى عليه، لأن الموت حق على الجميع وإنما هي آجال. قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت، وإن القبر أول منازل الآخرة، فإن كان خيرا فما بعده خير، وإن كان شرا فما بعده شر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت لأهلها: يا ويلها يا ويلها، أين يذهبون بها؟ يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمع الإنسان لصعق. حديث رواه البخاري. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبيه المصطفى. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا.
اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. اللهم اصلح أحوال إخواننا في السودان وفي الصومال وفي سوريا وفي ليبيا وفي لبنان. اللهم اصلح أحوال إخواننا في اليمن وفي العراق وفي كشمير. اللهم اصلح أحوال إخواننا في الإيران. اللهم اصلح أحوال إخواننا في إيران. اللهم كن لهم معينا ونصيرا. اللهم اصلح أحوال إخواننا في بنغلاديش وفي الصين وفي روهينجا وفي الأفغان وفي كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.